Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika salatu Jumaa, sala ya Jumaa, na leo tutazungumza inshallah kuhusu sunan aljumaati, sunna na adabu za siku ya Jumaa. Ndugu zangu Waislamu, katika sehemu hii ya kwanza tutazungumza kuhusu al-ightisal, kukoga, na tutazungumza kuhusu atatayub wa tazayyun wa tasawuq, kujitia manukato na kupiga brashi na mengineyo. Ndugu wa Kiislamu, kukoga katika siku ya Ijumaa imekuja hadithi sahihin thabitun ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema alghuslu yawm aljum'ati wajibun ala kulli muhtalim, kukoga siku ya Ijumaa ni wajibu, ni jambo ambalo limesisitizwa, sunna ilikuwa kubwa kabisa, ala kulli muhtalimin, kwa kila ambaye ameshabalighe. Na kilichokusudiwa hapa kama tulivyosema, alujub ni kutia mkazo tu, kama inavyojulikana katika lugha ya Kiarabu. Mingine inaweza ikawa ni wajibu kwa neno la kwamba ni fardhi, ni ulazima, lakini wakati mwingine ni kwa wajibu msitizo tu, ataakidu alaihi, kutia mkazo na jambo kulisisitiza, ni jambo ambalo zito, usikose kukoga siku ya Ijumaa. Naam, na vile vile katika sunna atatayub, kujitia manukato au kujitia bukhur, atasawuk, kupiga brashi vizuri, watazayun, na kujipamba vizuri, liqaulihi, kwa kauli yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, la yaktasilu rajulun yawma aljum'ati, hakogi mtu siku ya Ijumaa, wa yatatahharu mastataa min tuhr, na akajitoharisha kile anachoweza katika kujitoharisha, wayudahinu min duhnihi, na akajitia mafuta katika mafuta yake, au yamussa min tibi baitihi, au akagusa tu kujipakapaka tu juu juu perfume, mafuta haliudi ya nyumbani kwake. Thumma yakhruju, kisha akatoka baada ya hapo, fala yufarriqu baina ithnain, akawa hatenganishi baina wawili. Thumma yusalli, kisha akasali, ma kutiba lahu, kile kilichomlazimika kusali. Thumma yunsitu, kisha akanyamaza kimya. Idha takallama al-imamu, anapozungumza katika khutba imam, isipokuwa illa ghufira lahu, isipokuwa tasamehewa ma bainahu, baina ijumaa ile kwenda na baina jum'ati al-ukhra, mpaka madhambi ya wiki inayokuja ya siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ni utukufu na fadhila iliyoje juu ya kutekeleza ibada hii ya kukoga na kujitia mafuta manukato na kupiga brashi, kwa sababu umetekeleza taratibu na nyendo nzuri za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lamu wa ahkam.